Baby, you need.
Yes. Yes. Put it. Baby.
Yes, baby.
Naomba moja. Tukishamaliza kula, unajua muda umeenda sana.
Yeah, sure. So?
Mimi nafikiria kwamba inabidi tuondoke. Inabidi nikurudishe nyumbani, then na mimi niende kwangu. Yeah.
Unirudishe nyumbani? Gibson, nimechoka. I'm tired.
Joan. Umechoshwa na nini?
Gibson, nimechoka. Kila siku nalala kwa huyo mkeo. Eh? Hata mimi nahitaji usiku, siku itokee ni usiku wote umelala na mimi. Eh? Sasa basi, nahitaji unioe ili na mimi uwe unalala kwangu.
Okay. I understand you. Sikiza Joan. Unajua kila kitu kinahitaji mipango. Anyway, muda ukifika tutaoana.
Muda ukifika, mpaka lini Gibson? Mpaka lini? Nimechoshwa kufanywa kama kifaranga cha kuku. Kila siku utanyonya kesho.
Sikiza Joan. Wewe unataka tufanyeje sasa?
Nataka unioe tena haraka iwezekanavyo, ili na mimi niwe sawa kama yule tasa wako kule nyumbani. Kila siku ahadi, ahadi, mpaka lini? Eh? Nimechoka bwana.
Sikiza Joan. Kumbuka, mimi tayari nina mke. Sasa na wewe unataka mimi nikuoe. Sasa nitakuoa kwa taratibu gani mpenzi wangu?
Eh? Kwa taratibu zipi? Sikiliza Gibson, utatafuta utaratibu wowote wa kunioa ili mradi na mimi niwe mke wako. Eh? Yaani muda wangu wote ulionipotezea, halafu usinioe? Naona unacheza. Unacheza nini? Unijui eh?
Joan. Joan. Calm down. Okay. Nimekuelewa.
Tena unielewe hasa? Umenielewa? Vinginevyo nitakuharibia hiyo ndoa yako uchwara. Wewe na huyo tasa wako. Halafu utanijua mimi ni nani.
Kwa nini ananifanyia hivi mume wangu Gilson? Au kuna kosa nililomfanyia? Hapana. Au amepata mwanamke mwingine? Sijui. Sina sababu ya kujiuliza sana. Majibu ya maswali yangu yote atayajibu yeye. Hivi muda huu mume wangu, hata nikikuuliza ulikuwa wapi utasemaje?
Nitakupa jibu la swali lako.
Ona hata aibu mume wangu.
Aibu ya nini?
Hivi hizo pombe gani mpaka muda huu?
Pombe ni zile zile za kila siku. Ukishakunywa basi swala la muda sio muhimu. Umenielewa?
Ni pombe gani hizo unazokunywa? Na unakunywa na nani?
Yaani wewe unauliza mimi nakunywa na nani? Wakati mimi nina marafiki chungu mzima wa kunywa nao.
Sasa kama unakunywa na marafiki zako, mbona mimi nikikwambia twende wote unakataa? Na hata ninapokupigia simu yangu huwa hupokei.
Hebu acha gubu lako bwana, mimi nimeshachoka nataka kulala sasa hivi.
Gilson, na maana unanidharau sio?
Sio kwamba nakudharau, nimeshachoka nataka nipumzike. Ah, maneno tu bwana, tunakesha kwa maneno yako sio kwisha bwana.
Sasa ungehitaji kupumzika, ungerudi mapema.
Mapema nifanye nini? Ah.
Edi, nilikupenda sana. Sikutegemea hata siku moja kama ungenifanyia ulionifanyia. Nasikia nikwambie Edi mpenzi. Sio siri. Nakupenda sana. Lakini nina wasiwasi kukabidhi moyo wangu.
Wasiwasi wa nini Gertrude? Hata mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Naogopa kukuamini kwa asilimia zote. Kiukweli naogopa kuumia mpenzi.
Gertrude, mimi nakupenda wewe. Na katu sitokuumiza. Tafadhali, nipe moyo wako wote. Niamini.
Sikia Edi nikwambie. Ikitokea siku ukanisaliti wakati tayari mimi nimeshakupa moyo wangu wote, basi jua yatatokea maafa, tena maafa makubwa ambayo hata wewe hutoyategemea.
Gertrude, siwezi kukusaliti. Nakupenda sana.
Edi, tafadhali chunga maneno yako.
Nachokiongea nakiamini. Dia. Naongea toka moyoni. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia Edi. Nakupenda sana.
Dia. Hilo jibu ndio ambalo nilikuwa nasubiria muda wote. Asante sana mpenzi. Na kuahidi mpenzi, kwangu utaishi kama malkia. Sitokuuzi hata siku moja.
Kweli?
Sure.
Nafurahi kusikia hivyo Edi mpenzi.
Nakupenda Edi, nakupenda sana Edi. Ulikuwa umeniahidi uongo Edi. Ulikosea sana. Ukujua unamwahidi uongo mtu hatari sana. Umepata ulichostahili Edi. Nenda salama. Nenda salama Edi.
Yeah.